Huu ni msumari wa moto.
Fursa nyingine tena ya kufanya mazungumzo na mmoja kati ya wafanya maamuzi wa nchi hii, inamaanisha mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia akiwakilisha jimbo la Malindi mjini Magharibi kule Zanzibar, sehemu ya pili ya Muungano wa Tanzania. Na tunafanya naye mazungumzo hapa, Ally Salehe Ally, lakini akiwa amebatizwa jina la Ally Salehe Alberto na marafiki zake, aka Alberto imeongezeka pale, na atatueleza kwa nini walimbatiza hilo jina.
AKA.
Lakini Ally Salehe tunamfahamu zaidi kama mwanahabari.
Naam, naam.
Kabla ya kuingia kwenye ubunge amefanya kazi ya wanahabari kwa miaka mingi sana, tukimsikiliza kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC, na ni fursa nzuri kwetu kuongea naye mengi. Ally Salehe, karibu sana.
Naam.
Asante sana.
Karibu sana mzee wetu Ally Salehe.
Asante.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafarijika na nikikutana na wakongwe waliosheheni vitu vingi kama wewe. Lakini kabla tujaanza kupata matamu ambayo umehifadhi ndani ya kichwa chako, tuanze na hii Alberto. Imetoka wapi Sheikh?
Jina langu kamili mimi kwanza sio Ali Saleh.
Naam,
Jina langu kamili ni Ali Abdallah Ali Saleh.
Ali Abdallah Ali Saleh.
Abdallah Ali Saleh. Sasa kuna wakati nilipoanza uandishi wa habari niliona Ali Abdallah si jina zuri kwa uandishi. Imagine unasema huyu ni Ali Abdallah BBC Zanzibar.
Naam.
Nikaona hai sound. Nikachukua surname Saleh.
Naam.
Sasa hii Alberto imekuja kwa sababu nilikuwa mpenzi ni mpenzi sana wa mpira. Zamani nilikuwa napenda Brazil, lakini sasa ni timu Argentina. Na kulikuwa na mchezaji akiitwa Carlos Alberto Pereira. Alikuwa ni kapteni wa timu ya Brazil, lakini baadaye pia akawa kocha. Nikawa najiita Carlos, lakini wakati unasoma watu wakabadilisha wakaniita Alberto. Kwa hivyo imekuwa imezoeleka. Hata mimi ukiniita Ali Abdallah sigeuki.
Tafadhali.
Sijui kabisa. Hata bungeni nikiitwa Ali Saleh Ali wana sijui kama ni mimi. Au niite Ali Saleh au niite Alberto.
Nataka Ally Salehe atuambie, yeye ni mwanamichezo sana. Zanzibari bwana, kuna michezo ambayo kwa tunavyoelezwa Wazanzibari hawaitaki kabisa kuisikia. Mojawapo ngumi.
Box.
Wazanzibari wachache sana wanataka ule mchezo, na kuna utani huku huwa tunafanya, wanasema bwana, ukipeleka ngumi Zanzibar watu wanakuambia ah, shekhe, tumekoseana nini hadi tupigane?
Labda leo nikupeni mkasa kwa nini ngumi hazikuwepo Zanzibar, hazipo Zanzibar.
Naam, twai.
Lakini tizama kwenye kickboxing ilipoanza, wababe wote walikuwa wanatoka Zanzibar wa kickboxing na wakawakilisha Tanzania.
Ndio.
Na mpaka leo kickboxer wazuri wako Zanzibar. Na mpaka leo taekwondo, judo, karate ni Zanzibar. Wanatawala kwenye timu ya taifa Tanzania. Ni kama ambavyo kwa muda mrefu Zanzibar ilikuwa ikitawala kwenye badminton, Tanzania nzima, timu nzima inatoka Zanzibar. Cycling timu nzima inatoka Zanzibar. Swimming timu nzima inatoka Zanzibar. Table tennis timu nzima inatoka Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibari wana nature ya michezo. Kuhusu boxing, mkasa uko hivi. Watoto wa Karume Ali na Amani, ambaye Amani baadaye akawa rais, walikuwa kama vijana wenzao wamo katika harakati mbalimbali. Wakati wa boxing haijapigwa marufuku. Pale ambapo leo iko Hotel Verde palikuwa na klabu inaitwa Starehe. Nyuma pale ilikuwa vijana sana wanakutana kwa boxing, wanapiga boxing sio halali. Wakachapwa.
Wale watoto
Watoto wakachapwa, wakaenda akalia kwa baba. Fulani kanipiga vile, akamwambia si mchezo huo. Ndio mzee akasema kuanzia leo marufuku. Hakuna sheria, hakuna nini. Mimi kwa mjumbe wa baraza la michezo kwa terms mbili za miaka 6. Tumekuwa tukipigania ule mchezo urudi, ndio ukarudi kwa maana ya nani tu ya kickboxing. Lakini ile ni kama vile Zanzibar unasema kwamba hawataki sponsorship ya bia, sio kwa kuwa ni sheria. Lakini huwezi tu katika mazingira pale kufanya. Sasa hii ya boxing imekuwa watu si rahisi kuchallenge amri iliyotolewa na Karume mkubwa. Lakini mpaka leo hakuna sheria ya kuzuia boxing, inayokataza boxing.
inayokataza. Kwa hiyo unaweza ukacheza, ila tu ile heshima na taratibu za Wazanzibari.
Na utashindana kwa sababu huwezi kuunda chama, ndio tatizo. Huwezi kuunda chama cha boxing.
Chama cha ngumi. Okay.
Lakini hakuna sheria.
Ally Salehe, kitu kingine ambacho tunataka utufafanulie kama nacho kina kisa kama hicho ni umisi.
Zanzibar bwana, tunaambiwa watu wanasema kiwezi kukaa kikundi cha watu 10 kiseme huyu ndo mrembo kuliko Wazanzibari wote mwaka huu. Kwa hiyo Miss Zanzibar watu hawataki kusikia.
Wallahi jingine hilo ni myth vile vile, kwa sababu
Uongo
kama nakumbuka Miss Zanzibar alikuwa ni jina mwanzo nimesahau, lakini nafikiri Edna Musa Khamis, kaka yake ni family inaitwa Baucha. Huyo alikuwa ni Miss Zanzibar nafikiri 1967 1968. Na katika fahamu zangu mimi labda 90s hivi kulikuwa na Miss mmoja Bit Kunambi. Tulifanya Miss na akawa na Miss ipo, lakini haina nguvu, sio kama imekatazwa. Sawa, ipo na katika miaka ya 90 hivi tufanya mashindano imekufa tu
Kwa mnafanya. Lakini sasa hivi imekufa.
kwa sababu ya kukosa nguvu, lakini si kwamba kuna katazo.
basi, si kwa sababu ya katazo, I don't know. Kwa sababu watu wanaokwenda kufanya muziki wanakwenda kila mara kule, watu waimbaji wanaimba. Sasa ukiniambia kwamba tunakataa umisi, lakini wanawake wale wale wanatokeza katika Zanzibar Flavor au Bongo Flava katika kuimba, ni kwa sababu tu haina nguvu, kwa sababu pengine watu wameona what is in beauty, kwani nini kuamua mtu anataka hataki, lakini kwa sababu hawajatokezea watu wa kufanya, lakini haijakatazwa kisheria.
Bado tuko hapa hapa katika masuala ya michezo, na wewe unatajwa ni wakala, utatuambia kama kuna ukweli katika hili. Na hapa kuna vitu viwili ambavyo tungepaswa kuvijua katika nafasi yako hii ya kuwekeza kwenye michezo. Cha kwanza, mafanikio yetu ya michezo kwa nini hayako kama nchi nyingine ambazo wewe leo hii unazishabikia katika mafanikio? Lakini la pili, kuna tabu gani mpaka leo tuna Samatta tu ndiye anayetajwa katika kiwango hiko, wakati Tanzania kubwa, bara na visiwani? Tunakwama wapi
Kwanza, kwa umri wangu nimebahatika kuongoza michezo mingi. Nimeongeza katika level ya taifa Zanzibar na Muungano katika basketball, table tennis. Nimekuwa katibu wa basketball wa Zanzibar, katibu wa basketball wa Zanzibar wa table tennis, lakini nimekuwa pia kiongozi wa chess Tanzania na mpira wa miguu ndo zaidi. Na kama nilivyosema awali, nilikuwa katika baraza la michezo. Kwa hivyo najua mingi kuhusu michezo. Kwa nini hatufanikiwi? Hatufanikiwi kwa sababu hatuwekezi kwenye michezo. Ukijaribu kuwekeza hupati support. Mimi kwa mfano miaka 4 nyuma, 5 nyuma nilijaribu kuanzisha Zanzibar Soccer Academy. Ikatoa wachezaji wachache ambao sasa hivi wako katika Premier wanacheza Zanzibar na bara. Lakini unajiuliza what next? Na tatizo kubwa kwetu sisi ni kwamba kama nchi hatujajibrand nje ya nchi. Kuna kujibrand namna mbili. Kuna kujibrand kama taifa na kuna kujibrand kwa matukio ya watu ambao wamefanikiwa. Ala Samatta. Sawa? Na mwingine na mwingine. Leo hii sasa hivi mimi nilikuwa nataka kumpeleka mchezaji anaitwa Vitalis Mayanga Ndanda. Nimempeleka ende Urusi, kisha baadaye akapelekwa nchi zile nyingine nyingine ndogo ndogo. Wanasema kwanza quality ya video hazisaidii.
Video za mchezaji alokuwa anaonyesha kiwango chake huku sasa.
Pili, unatakiwa mchezaji yoyote kule aingie katika kitu inaitwa transfer market. Ile market inaandikwa Kijerumani, MARKT, zipo ya Kifaransa, ya kinini. Kule ndo mchezaji unamuona, anaandikwa bei yake, anaandikwa mechi ngapi kacheza, kwa maana ya CV.
Ndio.
Wachezaji wengi ambao wako timu ya taifa hawana CV.
hapa Tanzania?
Hapa leo unampigia simu unamwambia, hebu unaweza kuniambia umecheza mechi ngapi? Hata sijui mechi ngapi. Umepiga pasi ngapi za mwisho? Hata sijui.
Ajui magoli yake pia.
Umecheza na dakika ngapi kwa kila game? Kwa sababu wenzetu mpaka dakika unaambiwa. Unaambiwa game fulani kacheza dakika 90, game fulani kacheza dakika ngapi, hakuna record.
Ndio.
Sasa wakati mwingine anasema hata wachezaji wa timu ya taifa hawawekewi rekodi hizo. Sasa jambo la kwanza kidogo sasa hivi kuna improvement kidogo, wachezaji wa timu ya taifa wako katika transfer market, lakini hakuna rekodi ya kutosha. Jambo la tatu ni kwamba hatujafanya mafanikio. Gap ya Sunday Manara, Kasim Manara, yule mchezaji alikwenda Switzerland miaka akacheza daraja tatu la nne Switzerland. Hatuna watu wa mfano.
Ukimwambia mtu unampeleka mchezaji, anakuambia nani mwingine mlomleta,
Hayupo.
back reference ili aone.
Anataka okay.
Ni kama vile ambavyo ukiwa na mchezaji, ukisema tu babake mchezaji katika timu ya taifa, wanakuwa na interest kwa sababu wanajua imo ndani ya damu, DNA.
Ndio.
Sasa na DNA ya nchi inatengenezwa kwa mafanikio ya wachezaji wake. Tunaye mmoja huko Nigeria, tunaye mmoja huko wapi, tunaye mmoja huko wapi, lakini kwa maana ya database unaweza kuwa nayo, lakini si mafanikio kitu.
Hiyo database ya tu.
Kwa mfano watu wanajivunia kuhusu Msuva. Msuva mimi nimejaribu kumuuza
Kumuuza akiwa Morocco tayari umuuze nchi zingine.
akiwa Morocco kupitia mtu mwingine, sio mchezaji wangu, kupitia mtu mwingine, lakini klabu yake imemwekea thamani ya dola milioni 1.
Ambazo ni bilioni 2 na kitu za Tanzania.
Hauziki bilioni 1. Sawa. Kenda Uturuki daraja la pili wamemkataa.
Sababu
Fei Toto. Fei Toto umempeleka mtu Uturuki wakala anaambia huyu simchukui kwa sababu ndani ya mechi 5 atavunjwa mguu.
Atavunjwa mguu.
kwa nini?
Anacheza
Si anataka kutembea juu ya mpira.
ana wanao sana.
Hakuna hayo. Ndio maana juzi mimi watu nilivyomcriticize yule mtembea juu ya mpira wanasema wewe kwa sababu huipendi Yanga. Sio siipendi Yanga.
Bernard Morrison.
That is not football. Kama fundi onesha katika move.
Mpe, nipe, mwachie, twende tukafunge.
Mbiti mtu utembea, mbiti mtu huku unatembea, lakini sio umekaa peke yako, unafanya mazoezi, unajinyosha, unafanya hivi, utakuwa mwamba tu, utatembea tu
Ninyi wapenzi na mashabiki wa mpira hususan wa Yanga mtanisamehe.
kwenye mpira.
Haya si maneno yangu, ni maneno ya shehe wangu Mheshimiwa Ally Saleh hapa akinukuu namna ambavyo ameweza kuwauza wachezaji katika nafasi yake ya uwakala, akimtaja Fei Toto kwamba wakala mmojawapo ambaye ameweza kumpa nafasi ya kumwona Fei Toto akamwambia mechi 5 tu atarudi huko na vyuma, ninyi aka mnaita antena. Ally Saleh.
Nataka niseme tu nimejaribu sana. Kuna tatizo jingine ambalo liko katika vilabu kuhusu wachezaji.
Naam.
Messi sijui hata siku hizi yuko wapi.
Messi wa Tanzania.
Huyo wa Tanzania
Singano, unamaanisha
Singano.
Singano ndio Messi.
Singano ndio.
Nimempatia klabu ilikuwa Austria, na mimi sana na contact Austria. Kiongozi mmoja ambaye mpaka sasa yupo kidogo kidogo anataka nusu ya pesa achukue yeye.
Naam.
Babu hujasikia?
Haiwezekani.
Sijasikia kwa sababu naweza ngawa nimesikia lakini sijaelewa.
Anataka nusu ya pesa achukue yeye.
Na sio wewe.
Sio mimi sichukui nusu. Mimi kwa mujibu wa taratibu za FIFA naweza kuchukua mpaka 10-15% tu.
Kama wakala.
Sawa? Lakini unapata kwenye transfer, unapata na kwenye mshahara wa mchezaji. Sawa? Lakini pia wachezaji wengine Faza huyu wa Yanga. Nani huyu?
Yonda.
Huyu winga wa kuchukua kulia. Ngasa nilimpatia mkataba wa kwenda Austria. Tukasaini na Azam. Kila kitu tayari tayari. Azam yuko Azam.
Wakati huo yupo Azam
Azam wakampeleka Marekani kama mnakumbuka.
kwenda kufanya majaribio.
Manchester United kwa timu gani sijui kitu gani kufanya majaribio. Ngasa kenda Ulaya mara mbili.
Vancouver.
Kenda Vancouver na kenda na West Ham sijui.
West Ham United.
Wakati huo kocha wa Chelsea yule alikuwa ndio kocha.
Gianfranco Zola.
Akamwambia nenda kwanza kale kisha ndio njoo tena.
Alionekana hana physical fitness.
Mambo kama haya yanavunja moyo vilabu. Samatta mimi nilianza naye.
Naam.
Nilikwenda mechi ya Simba na Mazembe, mechi ya Tanzania na Central African Republic. Nilipomuona nikaona halwa. Na kwa bahati siku ile nakwenda nilikwenda na kocha Bo Johansson, kocha wa Kiswidi ambaye alikuwa anaidolea nafasi ya Maximo. Akaniambia namtaka yule mchezaji. Kumbe mimi nishachelewa siku mbili. Watu washapiga
Washapiga dili yao.
dili yao kwa 100,000 si 150,000.
Dola 150,000.
Mimi nikapata dola 200,000, dola 300,000 juu ya meza. No, euro 300,000 juu ya meza.
Ala.
Euro 300,000.
Nikawaambia Simba, nikawaambia Simba na Kisongo, na kuna jamaa hapa naye hapa karibu alikuwa akihangaika na mitikasi ya Kisongo, atakupeni story baadaye. Kisongo akanizuia nisimuone Samatta kabisa. Dili kubwa zaidi, nikaambia Simba Rudisheni pesa ya TP Mazembe, na pili atakwenda Ulaya haraka kuliko kuzunguka aende South Africa kisha atafute njia ya Ulaya.
Ya TP Mazembe. Kwa mwanzo alitakiwa asajiliwe kwenda Sweden au nchi
Aende nchi gani?
Austria.
gani? Austria.
Unaona? Kwa hivyo wale walokula pesa zile wakawa hawataki tena kumtoa Samatta, ndo Samatta akakaa. Lakini wakati yuko kule nilimwambia Samatta, na bahati nikazungumza tena na tajiri wake, msaidizi wa tajiri wake, kwamba kulikuwa na pesa Al Ahly 1M, lakini atoke as a free player. Na kutoka as a free player lazima ung'ang'ane ama ukatae kusaini mkataba ubakie huru. Ndo makosa aliyofanya huyu anayecheza Morocco.
Msuva.
Mwaka huu kasaini mkataba mpya, wakati angesinge saini as a free player tunauzika wa Tanzania, lakini as a new player hatuuziki.
Sababu ya transfer fee.
Sawa, transfer fee. Matokeo yake yakapotea. Hata hii dili ya Samatta hii ya sasa hivi si usiki sana, lakini mimi ndo nilomintroduce fee kwa agent wa Kinigeria, agent wa Kinigeria akamintroduce kwa hao wengine.
Tuhamie kwenye maisha ya kawaida ya Wazanzibari.
Ndio.
Kwa taarifa ambazo mimi nazifahamu, mwanasiasa wa Zanzibar ni tofauti sana na wa huku bara. Tena Zanzibar wanasema bwana, kura zitafutwi juu ya majukwaa na kura zitafutwi kwa hoja. Yaani ukiwa na hoja nzuri juu ya majukwaa haitoshi kupata kura. Zanzibari bwana, inabidi kura uombee kwenye mikeka.
Uishi kijamii.
Keti kwenye mikeka na watu, unaomba kura taratibu, ndo unaweza kuchaguliwa.
Si kweli, ingawa both zinatumika. Ushindani umekuwa mkali sana Zanzibar kisiasa, lakini ikiwa umo katika jamii, kwa mfano nje ya mji, kwa mfano vijijini, unatakiwa uwe unahudhuria maziko, mtu wa jamii, unahudhuria harusi, unahudhuria harusi, msaada wa watu, unakaa kwenye baraza, unakunywa kahawa na watu.
Mazishi, harusi,
Kwa maana nyingine, sijui kizazi cha sasa, lakini wabunge wote takriban hawezi mtu kukataa kwamba hakai barazani, labda afikie level ya uwaziri.
barazani ni wapi?
Baraza ni zile sehemu ambazo Wazanzibari wanakutana vijiweni, lakini kule tunaita baraza.
Vijiweni.
Huku bara ndio naita vijiweni.
Bara. Kwa mfano kule Zanzibar za CCM naita maskani, za CUF naita baraza. Lakini kwa ujumla kuna baraza. Baraza mnakaa, kuna kahawa, kuna kashata, kuna zumna, kuna bao, kuna karata.
Tende
Ni pahala ambapo mnakutana, mnabadilishana mawazo. Kuna mwanamke mmoja Salma Said juzi ameandika makala nzuri katika DW juu ya barza. Na nyinyi hata mkienda Zanzibar fanyeni makala moja kuhusu barza.
Baraza.
Kwa hivyo bado umuhimu wako wa kuuza fikra zako kwenye jukwaa upo. Na ndo huo uliotupatia ushindi Zanzibar uchaguzi wa juzi CUF, kwa sababu tulikuwa na hoja ambazo watu walizikubali. Kwa hivyo si kweli kwamba, lakini
Hii lazima uwe ume
una mwingiliano wa kutosha na jamii.
na mwingiliano na watu, hiyo inasaidia. Lakini jukwaa la siasa lazima, kwa sababu wako wengine hawaji barazani, na ndio wengi. Sawa, wengi hawaji barazani. Wale barazani watasaidia kupusha ajenda yako, huyu mtu mzuri, lakini at the end of the day jukwaa ndo linaamua.
Mheshimiwa Ally Saleh, kwa wewe ni baraza.
Kwa binafsi ni baraza. Kwa mtu binafsi baraza inaamua.
Ndio.
Sasa tuseme katika level ya kura za maoni vile ndio zinaamua, lakini kwa uchaguzi mkuu jukwaa.
Jukwaa. Sasa unatajwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasimama katika utetezi wa masuala ya mtoto wa kike.
Mimi kwa nature yangu nimekuwa vocal, nimekuwa rebel, nimekuwa mpinzani tangu nimezaliwa. Na moja katika sifa yangu ni kritiki mzuri, mkosoaji.
mkosoaji.
Na mtu akiniambia mbona hutoi solution, naambia I'm not born to give solutions, I'm born to criticize. Kutokana na criticism zangu wewe ndio utaona yatapatikana.
Majibu yatapatikana na mtwae
Na nakumbuka nilimwandikia makala moja Amani Karume, nilimwambia ukitaka usitake kritiki tutaendelea kuwepo.
no.
Yeye alikuwa ananitaja mimi kama niko kritiki na nini, naambia tutakuwepo tu, wewe usijali.
Unatajwa kama huna jema wewe, kila likifanyika unaona kibaya ndani yake.
Wewe sina jema sawa, lakini lazima awepo watu wa kusema. Ni kama hivi sasa ukosoaji wetu wakati mwingine wapinzani tunaambiwa hatupendi nchi, hatutaki maendeleo. No, we are giving you option to think.
Tukicriticize wewe unafikiri, ukifikiri unabadilisha. Sio kwamba kila unachokifanya wewe kwa sababu serikali au chama tawala au mkuu wa chama, kama sisi wapinzani tuseme kwamba hakuna nchi. Kuna nani, siku moja mzee Shaban Khamis Mlo alisema nchi ambayo ina watu wanakosoa ni nchi ambayo inapata ustawi mkubwa. Nchi
Kwa huku kwa watoto wa kike na mtoto.
ndio nakuja huko sasa. Sasa maisha yangu yote nimekuwa mtetezi wa haki za binadamu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikipenda, lakini pia nimejikuta natetea. Nimekuwa kiongozi katika haki za binadamu, kiongozi wa watoto wa kike, kutetea watu wenye ulemavu, yote haya kwa sababu naamini, I believe in justice. Na believe kwamba kila mtu ana haki ya kupata fursa ya kustawi na kupata ndoto zake, awe wa aina yote ile. Lakini pia naamini kwamba kila mtu ana haki za kikatiba za kurealize haki zake bila kizuizi chochote kile cha kisheria. Kwa hivyo kwa watoto wa kike nimekuwa nikitetea kwenye swala la mimba, swala la rape, na wanawake kwa jumla nimekuwa mtetezi wa haki za wanawake. Hata aina yangu ya uandishi nimekuwa nikiandika kuhusu haki za wanawake. Kila aina ya haki mimi ni.
Pongezi sana katika hilo.
Asante.
Kuna mahali unatajwa na sina hakika kama vazi hili litakuwa linakupendeza ama kukufaa kama nitalitamka kwamba wewe ni msanii na ni mwandishi wa mashairi, lakini umebobea pia katika uandishi wa vitabu. Ni kweli? Na umeandika vitabu vingapi na mashairi mangapi ambayo aidha umewaandikia wasanii kina gani hawa?
Nikupe neno jipya basi leo.
Karibu.
Kule Zanzibar vazi inaitwa libasi au kiadhamu.
Na libasi na
Kwa hivyo umenivisha libasi ambayo si stahiki kama ulivyosema, pengine umedarzi sana hiyo libasi, lakini kidogo na mimi nimejaliwa hiyo.
taibu. Sawa sawa sawa. Ndio.
Katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa karama ni kuandika kwa ujumla. Chochote kile. Mimi pamoja na kuniona kusema kote, basi nikiandika nasema zaidi.
Sawa sawa, nakuelewa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimejaliwa lugha, ndio nimesema vionjo.
Naam.
Nimekaa sana na watu wazima, kwa hivyo nakijua vizuri Kiswahili cha kuandika.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nikiandika nastaladhi, naona raha.
Naam.
Napata ladha, nastaladhi nikiandika kwa sababu ni raha yangu.
Unastaradhi.
Kwa hivyo mimi naandika mashairi. Nilianza, sikujua kwanza mimi mshairi. Nilikuwa nasoma Tarimba, nilisoma naye Tarimba basi. Nilikuwa nasoma Nyegezi, nilikuwa nalala chumba kimoja na Tarimba, yeye juu mimi chini. Kwa kuna gazeti letu la chuo pale Nyegezi, kuna mtu mmoja akanambia, kwa nini uandike mashairi wewe? Yeye mshairi. Kaambia nitaandikaje? Akaniambia mbona kuona kama unafanana kama unaweza kuandika mashairi. Yaani ushairi, utenzi, kuja na moja. Kaambia sawa, nikaanza kuandika mashairi ya Kiingereza. Yakawa yanatoka katika gazeti letu lile. Basi baadaye nikajikuta naandika mashairi ya Kiswahili, baadaye nikajikuta na mashairi ya taarab. Kuna nyimbo zangu za taarab kama 12 hivi zimeimbwa sana.
Tuonjeshe moja, tuonjeshe moja. Kionjo kidogo, kidogo tu.
Sikumbuki sana, lakini mimi si mzuri wa kuhifadhi.
Naam.
Lakini nyimbo ambazo nilotunga, Umeniteka,
Ambayo iliimbwa na mwanamama yule, ni nafikiri ndiye aliimba Kinyago cha Mpapule.
na Mwana Hawa, Mwana Mama, nafikiri alimba yeye.
Na Tribe.
Na nyimbo zangu nyingi zimetiwa muziki na marehemu Haji Muhammad, marehemu Ali Sali, marehemu Ustadh Mohamed Ilyasi.
Ndio.
Kwa hivyo nina nyimbo kama 14 ambazo za taarab. Lakini pia nina vitabu vitatu vya mashairi na vitabu vitatu viwili vya hadithi ndogo ndogo. Na pia nimeandika wasifu wa Bikidude kwa Kiswahili, nimeandika wasifu wa mtu anaitwa Haji Gora, ambaye kwangu mimi Haji Gora ni bora mara 10 kuliko Bikidude.
Tafadhali.
Na kama mkienda bado yuko hai, mkijaliwa si lazima hata direct kama mtashindwa, lakini andikeni, tengenezeni makala kuhusu Haji Gora. Haji Gora ana sifa moja, anatunga, anaimba, anatia sauti.
Naam.
Sasa hivi ana miaka kama 80. Ana vitabu 9 au 10 na hajaenda shule. Sasa mimi nimeandika maisha yake, nilisema historia hii siwezi kuiacha ikapita.
Tukirudi kwenye maisha wa Zanzibari, mimi na vitu vingi sana ambavyo nasikiaga kuhusu Zanzibar.
Vinakutatiza vitu. Naam.
Bwana, Zanzibar kuna yani hali ya mtu na mtu wake, kiasi kwamba watu wanaweza wakawa wapo kwenye kituo cha daladala, likaja gari bwana lipo tupu kabisa, kataka kupanda bwana, si tunasubiri gari ya Sheikh Abdul Zuberi ndo tunapandaga gari yake. Yaani watu hawapandi gari, wanasubiri gari ya jamaa yao, wao ndo wataipanda hiyo wafikishwe safari wanapoenda.
Ya mtu fulani.
Ni huduma. Juzi niliona picha moja, nimesahau yule mwanamke mmoja kwenye Twitter amepiga picha na bodaboda wake. Anasema this guy science pale ni so good kwa ukarimu wake wa huduma zake. Wakati mwingine anaweza akamsubiri akachukuliwa na yeye. Ni kama hivi sasa, hasa wanawake, na bodaboda wangu mie.
Naam, naam, naam.
Ni kwa sababu anaridhika na ile huduma anayoipata.
Na huduma ile anayoipata. Naam.
Ni kama wewe mwenyewe unaweza ukaenda pahala una mkahawa wako wa kula, kama kule kwetu kuna mtu ana barza yake ya kahawa, kwa sababu testi ya kahawa anayoipata pale haipati kwengine. Sawa, ndio maana kuna msemo unasema chakula cha mama kitamu, kwa ajili ya yale mazoea ulionayo wewe, lakini sio kama watu wengine hawajui kupika. Kwa hivyo kama mtu anachagua, si kwa sababu ni culture ya Wazanzibari, ni kwa sababu ni kawaida ya binadamu kwamba utapenda mtu ambaye akuhudumie. Kwa mfano unaweza kwenda kwenye tela benki, lakini bado ukajizuia ukaenda tela hii usiende tela hii, kwa ajili ukaenda pale mnaulizana hali, anakusalimia, akifika not work only, lakini pia
Na mnabadilishana lugha, maneno, salamu na naam.
mnabadilishana.
Mimi nataka nirejee kwenye vitabu. Watu wengi wakusikia namna ambavyo umeivaa na kuishiba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na namna ambavyo umeweka fikra zako katika maandishi. Vitabu hivi huenda vijana na kizazi cha chazi hawavijui. Sheikh Saleh, tafadhali mheshimiwa, hebu tutajie majina tukavitafute hivi tuweze kuvisoma vile ulivyoviandika.
Kwenye hadithi fupi nina Jumba Maro. Jumba Maro ni kitabu ambacho kina hadithi 12 na kabla kila hadithi kuna shairi.
Naam, Jumba Mawe.
Na Jumba Maro. Jumba Maro ni majumba ambayo wanakaa watu wengi Zanzibar. Labda zilikuwa zinajengwa na Wahindi zamani, na family 10 20 ndani. Sasa main hadithi ya Jumba Maro ni kipindi cha mapinduzi.
Kulikuwa kuna nini hapa?
Ni hadithi ambayo inaelezea yaliyotokezea pale wakati wa mapinduzi, na ndani yake nachomekea watu kukamatwa, watu kutiwa ndani ovyo. Kulikuwa kuna Bwamkwe Zanzibar. Bwamkwe ilikuwa ni pahala pa kutesewa. Watu waliofika mpaka 72 kutaka kumuua Karume walikuwa wakenda huko, wengine hawarudi. Kwa hivyo kuna karakta mmoja yeye mlevi, lakini msema ovyo. Sasa yeye ndo anasema. Kwa mfano kuna sehemu moja katika hadithi hiyo binafsi ilinikuta na mikasa mingine kwenye siasa.
Naam, takuja shekhe.
Nimekamatwa mara kadhaa na moja hapo nikamatwa ni mambo nimetaka kuteka nyara wanawake watatu mimi.
Wewe bwana. Naam.
Na moja hapo nimekamatwa nikaambiwa nataka kulipua mtambo wa umeme.
Naam.
Kwa hivyo kuna sehemu moja character anasema, hivi mimi nakamatwa kwa kwenda kulipua kibanda cha kuku nitie bomu. Hivi sijui bomu mpaka kwenda kulitia mpaka nilitie kwenye kibanda cha kuku nipate nini mimi kutia bomu kibanda cha kuku? Yaani nakusudia kusema ulikuwa unakamatwa kwa reasons mbovu sana.
Sababu zisizokuwa na msingi.
Kwa mfano kuna mtu mmoja kwa Boko panaitwa. Boko alikuwa mtu mmoja mnene mnene hivi. Zamani kwa kuna shida ya chakula wakati wa Karume. Karume alikuwa anakuambia tujenge nchi, kwa hivyo chakula ilikuwa haba kidogo. Basi akasema watu kwa panga foleni ya chumvi kesha. Kuna nyimbo moja maarufu Zanzibar tufanya joki. Wangekuja mara moja maendeleo kuyaona.
Kina nani hao?
Wakoloni. Sisi tumepindua, tunajisifu tu maendeleo, lakini tuna foleni. Sasa watu wakikosa chakula walikuwa wanaimba nyimbo hiyo.
Kwamba bwana mmeondoka, maendeleo yetu ndio hii foleni.
Ndo haya. Matokeo yake ilikuwa foleni ya chumvi. Bwana akachukuliwa akaenda akalishwa chumvi mpaka fariki si mzima tena.
Bwana Boko Mpaka
Mpaka kafariki hakuwa mzima tena.
kutokana na chumvi.
Chumvi kilo 2.
Visa na mikasa hivyo bwana vya Zanzibar.
Kwa hivyo hadithi zangu zina reflect.
Unajua
Kwa mfano katika hadithi yangu
Naam. Umetaja kitabu kimoja tu lakini.
okay. Jumba Maro na la Kuvunda hadithi.
Naam.
Alafu kuna hadithi ni vitabu vangu vitatu.
Naam.
Kimoja hapo ni mashairi niliyokusanya kupitia Twitter. Tupo Twitter tu peke yake nimekusanya mashairi na mengine vitabu vya kawaida. Hivi sasa naandika vitabu viwili wakati mmoja, kimoja cha hadithi ndogo na kimoja tena cha mashairi.
Hadithi za mikasa yako ya kisiasa inakutaja ni mmoja kati ya watu ambao ukiwa katika uandishi wako wa habari ulikuwa unakaa pale chombo cha kuja Dar es Salaam kikiwa kiko kwenye maji, na ukimaliza kuripoti wewe bwana kama mkizi chubwi unajichovya ndani ya chombo na chombo hiko kinakimbilia Dar es Salaam kujinusuru. Nini ukweli wa hadithi hii?
Sijui kwa kuhadithia nani.
Na
Lakini ni ukweli.
ndio.
I was so daring. Sikuwa na woga kabisa. Yaani mimi watu wanaoniona, kwa sababu watu wasionijua nimezaliwa na ulemavu, wakiniona wanasema wewe ndo Ali Saleh.
Naam.
Siku hizo. Yaani nilikuwa naweza kutetemesha serikali nzima ya Zanzibar. Literally. Nilikuwa nikiingia pala naogopewa. Lakini uzuri mmoja ilikuwa sikosi ushirikiano na mtu wa serikali. Kwa sababu anajua kama hakunipa story, I go on blast him na toa story mimi. Yeye atajua mwenyewe. Kwa sababu nimekupa nafasi, ukiniambia mimi sisemi, naendelea na story. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa na tabia hiyo ya kujilinda, nilikuwa naandika story, nakimbia Zanzibar siku mbili kusikiliza upepo kwanza. Halafu narudi tena. Lakini nikirudi naendelea tena pale pale.
Usiti wewe.
Koleo yangu haijai kuzimwa kabisa. Ndio maana sasa hivi wanasema Ali Saleh umeshanga, umepoa. Ndio maana watu walitaraji bungeni ingekuwa matata zaidi ya hivi, zaidi ya nani ya kusema.
Naam.
Ingawa najitahidi lakini sifanani na yule nilipokuwa mwandishi.
Naam.
Ilikuwa mpaka siku moja nilimuuliza Dr. Salmini, Mheshimiwa Rais, unaelekea kustaafu, umejipanga mtu yote ambaye unataka awe rais? Akasema mimi hasa nataka wewe Ali Saleh ndio uwe rais. Kwa hivyo nilikuwa na joke nao, viongozi wote niko karibu nao, lakini when it comes to my story sina huruma, I do my profession.
Urafiki haupo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana Ali Saleh, tunashukuru pia kwa ushirikiano wako na imani kwamba tutaendelea kuifaidi Zanzibar kupitia wewe panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana.
Mmoja kati ya wabunge machachari aliyebeba historia ya kuwa mwanahabari, lakini pia akihudumu katika namna ya kuifahamu vyema Zanzibar, kuichambua na kuitendea haki Tanzania katika nafasi yake. Heshima zake kubwa kabisa Ali Salehe, mbunge huyu wa Malindi kule Zanzibar. Naitwa Zembwela. Hapa ndivyo ambapo tutaendelea kuyapata mengi zaidi. Karibu sana.
Huu ni Msumari wa Moto.